Si Pilipili, habari za asubuhi.
Njema, habari za kwako?
Nzuri tu, unaongea na Juliet wa Ngasa TV.
Nani?
Juliet wa Ngasa TV.
Julius mwambie.
Fresh tu, unaendeleaje?
Niko poa sana.
Sasa kakaangu, nimekutana na ishu yako hapa, ndo nataka tudadavue kidogo.
Hiyo issue iko viral ila haina ukweli wowote.
Ah, kweli? Sasa mbona
Haina issue yoyote. Mimi niko vizuri na mke wangu, tuko poa kabisa. Kama ni kwa sababu tu watu tuna nyota ndio maana tunafuatiliwa.
lakini kufuatiliwa kwako unajua imekuwa ni muda mrefu. Yaani
Hii haina shida. Si mimi si nimekuwa ni mtu maarufu muda mrefu. Mimi ni sio taifa. Ni kitu cha kawaida.
so unatamani hali kama hiyo iendelee au unatamani haya mambo yaishe? Kwa sababu sometimes watoto wanakuwa.
Sasa nitamani kwa sababu gani?
Ehe.
Nitamani kwa sababu gani?
Ili labda uendelee ku
Hamna, ni sehemu ya maisha hiyo. Yaani hiyo kusema na nini ni vitu vitaendelea, ni mpaka siku unatoka kaburini. Wala hamna siku vitu vitakuja kuisha.
Okay.
Ukishakuwa maarufu ndio, yani hiyo ndio sehemu yake. Ukisikia ni mzigo wa mwiba ndio vitu kama hivyo sasa huwa vinatokea.
Okay, hebu ongea basi na wale watengeneza story, kwa sababu kuna muda kuna taarifa zako ambazo wewe huna ila watu wanazo, wewe huzijui. Hebu jaribu kuongea nao.
Au mara nyingi si ni content creator, wanakuwa ni content creator, isipokuwa wenyewe wapo kwenye sehemu ya udaku. Kwa hiyo ni kazi yao hiyo
Okay.
kutengeneza, kuyumbisha watu ambao wanafuatilia kwenye vitu vya watu hivyo ya.
Basi sawa, mimi MC Pilipili nakushukuru kwa sababu ni vizuri kwa kuwa umeitolea ufafanuzi, kwa hiyo kila mtu aamue atakachochukua.
Kabisa anaamua atakachochukua yeye mwenyewe Tanzania.
Aya, hamna noma bwana, tutaendelea kuwasiliana kwa chochote.
Nashukuru sana. Msalimie Ngasa bwana.
Ah, hamna shida, zimefika.
Tuko naye pamoja. Sema sasa nyinyi wenyewe kwa nani yenu kichwa cha habari kilikuwa kizito sana. Amkaanga. Ile nani aliambia kichwa cha habari kile?
Hiyo mpigie Ngasa kwanza.
Au ni Ngasa mwenyewe? Au ni Ngasa mwenyewe?
Ah, ah, sitaki.
Maana Ngasa anaonekana ana kitu na mimi.
Hapa.
Wewe eti amkaanga. Mbona tu ukaange samaki? Amkaanga mkeo. Yaani yeye wenyewe ndio watengeneza story nyingi.
Haki ya Mungu. MC Pilipili.
Amkaanga, yaani ni Ngasa na yaani ile kama unajua Ngasa mwenyewe.
Lakini si tayari sasa hivi mambo umeelekeza. Hamna noma bana, nashukuru.
Nimeisha. Nitaona actually, nitaona niko Dodoma mimi.
Okay, karibu sana.
Ah, asante.
Aya.